Joseph mwenye umri wa miaka 35 amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa usiojulikana kwa zaidi ya miaka 25 sasa, ambapo mwili wake wote umekakamaa kama mti. Hawezi kufanya jambo lolote peke yake, kila kitu ni lazima afanyiwe na mtu mwingine, kama kumtoa sehemu moja kumpeleka nyingine, kumlisha na hata kumsafisha. Ana bahati ya kuwa na dada ambaye anamthamini kila wakati. Hii ni baada ya wazazi wao kuwaacha na kuwakimbia. Ndugu wawili hawa wana mengi zaidi ya kutuambia juu ya maisha yao ya kila siku.
Iradukunda Diane.
Iradukunda Diane. Diane, ufite imyaka ingahe?
18.
Binti huyu wa miaka 18 amekuwa akimtunza kaka yake mwenye umri wa miaka 35 kwa muda mrefu. Alituambia kuwa Joseph hakuzaliwa kama hivi. Anasema kaka yake alizaliwa kawaida, mwenye nguvu na afya njema. Alikuwa amekaa tu nyumbani na ghafla viungo vyake karibu vyote vya mwili viliacha kufanya kazi kwa namna ambayo hakuna aliyejua sababu. Mwanaume huyo alichokuwa akifanya ni kupiga kelele kuwa anasikia maumivu makali sana ya mwili, na tangia hapo afya yake ikaanza kudhoofika. Mambo mengi yalizungumzwa ikiwa ni pamoja na baadhi ya minong'ono na uvumi kwamba alipewa sumu, mara kuna watu walimtumia majini ambayo walitoa roho yake na bla bla nyingi tu. Wengine wakasema kuwa mtu huyo alifanyiwa kitu kibaya na bibi yake mwenyewe, na ikiwa bibi yake atakufa basi mtu huyo atarudi kuwa sawa. Maisha yaliendelea na siku ilifika bibi yake akafariki, lakini Joseph hakurudi kwenye hali yake ya kawaida, bali hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi na zaidi.
25 yose yashize ari mu nzu tumwitaho, mufata nka musaza wanjye nyine, simusuzugura, mufata nk'uko nanjye bamfashe nkiri umwana.
Sasa ni miaka 25 tangu aanze kumhudumia kijana huyu, akimsaidia kwa kila kitu, kwani hawezi kufanya chochote peke yake. Sasa kaka yake ana miaka 35. Kwa hesabu fupi tu inaonyesha kuwa kijana huyu alishikwa na ugonjwa huu akiwa na miaka 10. Maisha kwa sasa ni magumu kwa familia hii ya ndugu waliotelekezwa na wazazi wote wawili. Baada ya kuona Joseph ameshindwa kupona, walijaribu kumpeleka hospitali, lakini kutokana na kukosa fedha za kutosha, matibabu hayakukamilika. Na walichokifanya ni kuwatelekeza watoto wao kwa uoga. Tangu wazazi waondoke, binti huyo ndiyo mtu mwenye majukumu yote hapa nyumbani na ndiye anayefanya kila kitu. Na kama kuna kitu chochote asichoweza kufanya peke yake, inabidi aombe msaada kwa majirani na wasamaria wema, haswa zaidi wakati wa kumnyanyua kaka yake, kwa sababu hawezi kuhama mwenyewe bila kuinuliwa. Anaweza kubaki sehemu moja kwa masaa ikiwa hakuna mtu atakayemuinua. Dada huyo anasema huwa anaamka na hofu kuwa atakuta kaka yake amekata roho, lakini anamkuta kaka yupo hai licha ya kuishi maisha ambayo hawezi kufanya chochote peke yake. Kila kukicha inabidi amchunguze kaka yake na kisha waombe majirani msaada wa kumnyanyua. Majirani zake pia wanakuja kwa ajili ya kumchunguza mwanaume huyo kama ikiwa bado anapumua au la, na wakati mwingine kuwaletea chakula ndugu hawa, ila haitokei mara kwa mara kupata misaada hiyo. Mwili wa kijana huyu umekuwa ukikakamaa kama mti na amekaa miaka mingi bila kutembea, kusimama wala kusogea kwenda sehemu yoyote ile. Ili aweze kuyafanya hayo, inabidi apate mtu wa ziada. Tangu utoto wake alikuwa akionekana kama kijana mwenye malengo makubwa na mwenye ndoto juu ya maisha yake, lakini afya yake imebadilisha picha yote juu ya kutimia kwa ndoto zake.
Bila msaada wa majirani ingekuwa ngumu zaidi kwa dada huyu kufanya yote peke yake. Anamshukuru Mungu kwa kuwa na majirani wema ambao wanawajibika naye kwa kiasi kikubwa na kumshika mkono kwa kila hatua. Inabidi aamke mapema kwa ajili ya kumsafisha kaka yake, amwogeshe na kumpigisha mswaki, kisha aandae kifungua kinywa au hata chakula chochote kizito. Baada ya hapo amlishe huyo kaka yake wa miaka 35 ili atakapoenda kutafuta riziki kwa ajili ya maisha yao awe amemwacha nyumbani kaka yake akiwa ameshiba. Baada ya hayo yote, Diane inabidi achukue zana zake za kilimo kisha aende moja kwa moja shambani, kwani wanategemea mavuno kwa ajili ya kuishi. Anamwombea sana kaka yake apone na amsaidie katika shughuli zote hizi, lakini kabla hajapona yupo tayari kufanya kila jambo kwa ajili ya kumsaidia kaka yake, na amejitolea kuwa na kaka yake kwa miaka yote, japo maisha ni magumu sana. Alikuwa na ndoto nyingi sana, lakini kutokana na kuachwa na wazazi akiwa na umri mdogo hakupata nafasi ya kwenda shule, na sasa hivi hajui kusoma wala kuandika. Siku zote alikuwa na hamu ya kuwa mwalimu, lakini kwa vile hajawahi kwenda shule, anasema ndoto zake haziwezi kutimia. Anaamini siku moja maisha hayatakuwa magumu kama hivi. Baada ya kutwa nzima akiwa shambani kulima, inambidi arudi nyumbani mapema ili kaka asizidiwe na njaa. Kwa hiyo inampasa kuacha chochote alichokuwa akifanya, maana anajua kuwa nyumbani amemwacha kaka ambaye anahitaji uangalifu na umakini wa hali ya juu. Anarudi nyumbani na kujua kaka anaendeleaje, basi haraka anaandaa chakula cha mchana kwa ajili yake na kaka yake. Baada ya hapo, maisha yanaendelea kama kawaida, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakiishi miaka yote. Anasema Joseph anahitaji uangalizi wa kimatibabu na anaamini kuwa matibabu hayo yatakuwa na mchango mkubwa juu ya afya ya kaka yake kwa namna moja au nyingine, lakini hana pesa na hana kitu cha kuuza ili apate pesa kwa ajili ya matibabu. Yuko hapa kuomba msaada kwa mtu yoyote atakayeweza kumshika mkono kwa namna moja au nyingine ili apate pesa kwa ajili ya matibabu ya kaka yake. Familia hii inahitaji msaada, tena msaada mkubwa, ili waweze kuishi na kuendelea mbele, kuanzia kwenye chakula, kwani kupata milo ya kila siku kwao imekuwa ni kitu kigumu sana. Anasema kama angekuwa na mtaji, basi angetafuta cha kufanya na kutatua baadhi ya shida walizonazo. Pia wanaishi kwenye nyumba iliyochakaa sana. Kuna uwezekano siku moja ikaanguka. Bila shaka hawana pesa ya kujenga wala kununua nyumba nyingine. Unaweza kuisaidia familia hii kupata matibabu ya kaka mwenye umri wa miaka 35 na pia kuwasaidia ndugu hao wawili waweze kuendelea kuishi kwa kuwachangia kupitia linki ambayo ipo kwenye maelezo ya video hii iliyoandikwa Giving Life. Hakuna mtu anayeweza kuamua kupita njia ambayo ina miiba na mateso ya kila aina, na ndiyo maana mioyo yetu inakuwa na misukumo ya kuanza safari bora zaidi kuliko yale tunayokumbana nayo, lakini ni lazima tuchukue hatua juu ya hilo ili kufika tunakoenda. Asante kwa kutazama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.